هذا الرسول الذي طابت مناقبه، هذا النبي الذي قد جاء بالحكم. إن الملوك والأملاك والعظماء في حضرة المصطفى المحبوب كالخدم، ومثله ما رأت عين ولا سمعت أذن، ومثله ما رأت عين ولا سمعت أذن ولا فاها في الأكوان أي فم. من مثله وإله العرش عظمه، أليس هذا يكفيك يا أخي الفاهم؟ يا سامعين لمدح طه المصطفى صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترزقنا بها النور والروحانية. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترفعنا إلى أعلى المقامات الإنسانية. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تعيننا بها على القيام بالسنة النبوية والآيات القرآنية. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقضي بها جميع الحوائج الدنيوية والأخروية. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبارك بها على المدرسة العباسية. Mzee wetu, baraka yetu, fakhri yetu, furaha yetu, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhakallah, na mashekhe wote waliohudhuria hapa, viongozi wa serikali, kina baba, kina mama na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekusanyika hapa kwa furaha ya Mtume Muhammad. Umoja kama huu na mapenzi kama haya utaipata wapi? Leo tuko hapa, tumetoka sehemu mbalimbali. Tizama, haya ni mahaba ya Mtume Muhammad, na kila atakayeondoka hapa inshallah atapata baraka ya Mtume Muhammad. Tuliyemkusanyikia hapa ni mtu mkubwa sana. Mtume hakupata utukufu kupitia vitu, bali vitu vilipata utukufu kwa ajili ya Mtume. Mimi na wewe, endapo Mwenyezi Mungu atatujalia kuwa ni watu wa peponi, Mwenyezi Mungu atatuzawadia zawadi kutuingiza peponi. Lakini mtume kuingia peponi ni pepo yapewa zawadi. Sisi tutapewa zawadi ya pepo, lakini mtume kuingia peponi si kama mimi na wewe. Pepo ina fakhri, pepo imepewa zawadi kwa kuingia Mtume Muhammad. Ndio yule mmoja alipoambiwa tusifie zile neema zilizoko ndani ya pepo, akasema fiha Rasulullah. Ni furaha gani iliyoje kwamba ndani ya pepo yuko Mtume Muhammad. Yatosha kwamba hii ni furaha kubwa, ni neema kubwa miongoni mwa neema za peponi. Wazungumzaji waliozungumza hapa wamezungumza maneno makubwa, maneno makubwa sana. Nukta moja mimi nataka kuizungumza, maana tumekuja kumsifu Mtume na sote tuna imani Mtume amejawa na sifa nyingi, lakini sifa moja ambayo tunatakiwa tuondoke nayo, Mtume katika hadithi yake atuambia, la yu'minu ahadukum hatta yakuna habba ilayhi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tuingie hapa katika hii hadithi. Hatakuwa muumini mmoja wenu, hatakuwa na imani mmoja wenu mpaka ampende ndugu yake kama namna anavyoipenda nafsi yake. Je, mapenzi haya yako?
Ikiwa sisi tumpenda Mtume Muhammad, je, katika hadithi hii tumo ndani yake? Yako wapi mapenzi haya? Ya kwamba wewe umpende ndugu yako kama namna unavyoipenda nafsi yako. Na sisi leo tuna ile sifa ya al-anania, ubinafsi. Yani mtu ana choyo, kila mtu ajiona mimi ni mimi. Wapi atakuwa kuna mapenzi kwa ndugu yako Muislamu? Leo ubinafsi ndio umetutawala, ubinafsi ndio umetumaliza katika maisha yetu. Na sisi tunatakiwa tuishi kama namna alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na watu hawa Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Wale ambao kwamba wanawapendelea ndugu zao mazuri kuliko hata nafsi zao, ingawa na wao pia ni wahitaji, lakini mapenzi yao ni makubwa kwa ndugu zao. Faulaika humul muflihun, hao ndio walofaulu, hao ndio walofanikiwa. Muhajirin na Ansar, Mtume Muhammad aliwajenga mapenzi kati yao. Nukta moja tu mimi nimalize nikae. Hebu tizama mahaba ya Muhajirin na Ansar. Subhanallah, soma tarikhi. Waambiwa yale mapenzi yao walivyokuwa wakipendana na Mtume alivyowajenga mapenzi, ilifikia mahali swahaba ana wake watatu wanne, anamuona mwenzake hajaoa na sehemu ile hakuna mwanamke, anamuacha mke wake ili kusudi aolewe na yule mwenzake. Mahaba yalifikia hapo, yani mtu anaacha mke kwa sababu mwenzake hajaoa. Leo wewe una wake watatu wanne na wataka kumpokonya na mwenzako mke. Tuambie ukweli, leo wewe una wake watatu mpaka wanne hawakutoshi, na yule ndugu yako ambaye ana mke mmoja wamtaka wewe. Mahaba haya yako wapi? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.